Wanafunzi wanawake 300 wa skuli za sekondari ya Msuka iliyopo wilaya ya Micheweni na Chambani wilaya ya Mkoani Pemba wamepatiwa mafunzo juu ya masuala ya hedhi salama na ukatili wa kijinsia, ambapo wanafunzi 233 kati ya hao wamepatiwa taulo za kike za marudio ili waweze kusoma wakiwa katika hali ya usalama. Akizungumza na wanafunzi hao kwa nyakati tofauti, meneja ya miradi kutoka shirika la Smile for Community, Anes Kiao, amewataka watoto hao wa kike kutokuwa na aibu kuwaelezea watu wao wa karibu, wakiwemo wazazi au walezi, baba na mama, wanapoona mabadiliko katika miili yao ikiwa ni ishara ya kupata hedhi. Amesema utamaduni wa kuwaficha watu wao wa karibu juu ya mabadiliko ya maumbile yao hasa katika kipindi cha hedhi kunaweza kukawa na madhara kwao, ikiwemo kutosoma kwa amani na mara nyingine kujikuta wakiangukia katika mikono ya vijana wajanja wanaoweza kuwahadana kuwaharibia maisha yao.
Simple. Baada ya kubalehe ulifanyaje? Ulipogundua tu damu imetoka ulifanyaje? Ulimwambia mama? Yes. Mwingine alimwambia nani? Bibi. Mwingine shangazi, si ndio? Yes. Kwa hiyo ukibalehe usione aibu kumwambia mama au kumwambia shangazi, kumwambia dada. Ikikuta huko shule usione aibu kwenda kumwambia mwalimu. Na tuna encourage sana siku hizi pia uweze kumwambia baba, kwa sababu kuna watu wengine humu ndani wanaishi na baba zao tu. Sasa kuna ile tamaduni ambayo tulikuwa tumejijengea kwamba hedhi ni ya mama na binti, au labda ni ya bibi na mjukuu wa kike tu, si ndio eh? Lakini sasa tumeona baadaye inakuja kutengeneza madhara, kwa sababu kama wewe umepata period uko nyumbani na baba na kichwani kwako una mindset kwamba period ni ya mama tu na dada tu au na mzazi au mlezi wa kike tu, na uko nyumbani unaishi na baba, kitakachofuata ni kwamba utatoka nje, utakutana na wale wenzetu dereva bodaboda, watakudanganya, mimi nitakununulia pedi, nitakufanyia nini, nitakufanyia nini. Lakini tunasemaga there is no free lunch in African countries, si ndio eh? Hakunaga free lunch, yani there is no way nikakupa kitu bure tu, bure tu, bure, usinilipe. Atakupa pedi, kisha atakupa pedi, kisha atakupa pedi, lakini mwisho wa siku kuna kitu atafanya nini? Atakitaka. Matokeo yake ndio mimba za utotoni. Si
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka taasisi ya huduma za kisheria Zanzibar, ambao ni miongoni mwa wafadhili wa mradi huo, Alphonse Morando, amesema haki ya hedhi salama kwa watoto wa kike waliopo maskulini ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba na haki za binadamu.
Si swala la kuficha, ni swala la uwazi, na si tu kwenu mlifahamu, pia hata wanaume walifahamu, sawa sawa, kwa sababu inakwenda kwenye haki ya kikatiba ya utu wako, kwa sababu swala la utu linahitaji kuheshimiwa, sawa sawa, na inaanzia kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini pia kuheshimiwa na wale wote ambao wanakuzunguka. Ndio maana tunasema kwamba kila mtu afahamu.
Naye ofisa kutoka Wizara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Chum Ali Abedi, amesema kuwa mradi huo wa hedhi salama utawasaidia sana wanafunzi wa kike katika kujihifadhi wanapokuwa katika hedhi na kuwapa utulivu katika masomo yao.
Action hii imewasaidia sana wanafunzi kupata kujua namna ya kujihifadhi, na itawasaidia sana wanafunzi wakati wanapokuweko skuli katika masomo yao. Mwanafunzi anapopata hedhi atalazimika kujisafisha mwenyewe hapa hapa katika mazingira ya skuli na kuingia darasani kwenda kuendelea na masomo yake. Wakati hapo mwanzo ilikuwa mwanafunzi akimkuta anarudi nyumbani anapoteza muda mwingi na anakosa masomo yake.
Nao baadhi ya wanafunzi wamesema mafunzo waliopewa juu ya hedhi salama na ukatili wa kijinsia ni muhimu sana kwa upande wao na yameongeza uelewa mkubwa juu ya mambo mbalimbali wanapokuwa katika kipindi hicho.
Mazuri kwa sababu kuna vitu ambavyo vinapelekea kufeli kwa wanawake ambavyo ni hivi vilivyoelezewa leo hapa. Vitu hivi wametueleza, wametufahamisha kwa kina zaidi. Tunawashukuru wote kwa kutupa elimu hii. Pia na sisi tunafurahi kwa sababu kuna vitu ambavyo vitatusaidia sisi ili tuweze kuperform vizuri.
Amekuja kutuletea taulo za watoto wa kike ambazo kwa tunajihifadhia wakati tunapopata hedhi, lakini pia tumepata elimu ya jinsia ambayo inatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku.